Taarifa nyingine ambapo polisi wanawazuilia wahubiri wawili raia wa Uganda kufuatia uchunguzi unaoendelea dhidi ya wanachama wa kigeni wanaohusika kwenye imani potovu ambao walipatikana hapa nchini kinyume na sheria katika muda wa saa 24. Naibu kamishna wa kaunti ya Nakuru Were Simiyu amesema wahubiri hao wawili watahojiwa zaidi na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai.
Makachero kutoka kituo cha polisi cha reli jijini Nakuru mnamo Jumanne waliwakamata wanachama 28 wa dhehebu la Christ Disciples ambao viongozi wao wanahojiwa wakiwa njiani kuelekea kaunti ya Isiolo kwa ibada ya uinjilisti.
Wanajiita pastors wa Christ Disciples Church, na hii kanisa tunavyosikia, hatutaki mambo ya Shakahola kutupata bila kujua ni nini inafanyika.
Hayo yalijiri chini ya saa 24 baada ya maafisa wa polisi kuwakamata raia 55 wa Uganda wanaodaiwa kuwa wanachama wa kundi la itikadi kali ya kidini.
Kwa hivyo leo lugha imebadilika kwamba wanaenda Isiolo, lakini tunapoanza kuwahoji tunaona kuna mambo mengi ambayo hawasemi ya ukweli.
Mnamo mwezi Machi mwaka huu, maafisa wa polisi nchini Uganda walitekeleza msako katika eneo la Kyoga mashariki mwa nchi hiyo, ambapo zaidi ya wanachama 100 wa dhehebu la Christ Disciples Church walioripotiwa kutoweka katika wilaya ya Serere walikamatwa.
You continue praying. Then after evangelist, we shall come back.
Wanachama wa kundi hilo walianza kutoweka mwezi Februari mwaka huu.